Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji. Mheshimiwa Nusrat Shaban Hanje, mbunge wa viti maalum, sasa aulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba sasa swali langu namba 5 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri wa Mipango na Uwekezaji, majibu.
Mheshimiwa Spika, nashukuru sana. Naomba niruhusu nitumie dakika moja tu kutoa shukurani. Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa imani kubwa aliyonipa kumsaidia katika ofisi yake katika eneo la mipango na uwekezaji, na mimi nimwahidi kwamba nitafanya kazi kwa bidii na utiifu wa hali ya juu kwake, kwa serikali yake, kwa nchi yetu na kwa Chama cha Mapinduzi. Lakini Mheshimiwa Spika, nikushukuru sana kwa ushirikiano ambao ulinipa nikiwa mbunge na mwenyekiti wa kamati yako. Ninakushukuru sana. Lakini washukuru sana waheshimiwa wabunge wote kwa ushirikiano. Ni niwaombe wanipe ushirikiano katika hatua hii ambayo ninayo kwa sasa. Baada ya maelezo hayo mafupi, Mheshimiwa Spika, naomba sasa nijibu swali namba 5 la Mheshimiwa Nusra Shabani Hanje, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, nchi yetu imejaliwa kuwa na fursa nyingi za uwekezaji kwenye sekta mbalimbali. Naomba nitaje sekta tano tu. Kwanza, katika sekta ya kilimo tunazo fursa za uwekezaji katika kuongeza thamani ya mazao. Tunao pia fursa ya kilimo katika mazao ya kipaumbele kama vile mafuta ya kula, sukari na ngano. Mheshimiwa Spika, tunazo pia fursa katika eneo la utalii, hasa katika ujenzi wa hoteli na makazi. Tunazo fursa katika eneo la viwanda, hasa katika viwanda vinavyolenga mbolea, dawa za mifugo na binadamu, nguo na mavazi na bidhaa za ujenzi. Katika eneo la nishati na gesi, tunazo fursa za uwekezaji katika kuzalisha nishati, katika uvunaji wa gesi na ujenzi wa miundombinu ya usambazaji wa gesi. Lakini tunazo pia fursa katika eneo la madini, hasa katika maeneo ya utafiti, uchimbaji na uongezaji wa thamani ya madini. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Nusrat Hanje, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, na mimi ni bahati kubwa sana kuuliza swali la kwanza kabisa kwenye wizara mpya ya viwanda na uwekezaji na mipango. Mheshimiwa Spika, na maswali mawili ya nyongeza. Serikali imefanya utafiti gani mpya na upembuzi wa kina kufahamu fursa mpya za uwekezaji zinazoendana na sayansi na teknolojia? Na kama imefanya hivyo, je, ni kwa nini sasa serikali isione umuhimu wa kuweka taarifa hizi zinazoendana na wakati kwenye tovuti za wizara zinazotangaza masuala ya uwekezaji, kwa sababu hata wawekezaji wanaangalia kwenye tovuti hizo?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Nusrat Hanje kama ifuatavyo. Serikali kupitia kituo cha uwekezaji kila mwezi inatoa taarifa mpya ambayo inaonyesha fursa ambazo zimejitokeza, lakini pia inatoa taarifa kuhusu aina ya uwekezaji ambayo umefanyika katika mwezi huo. Lakini tupokee ushauri wake kuhusu kuweka kwenye website ya wizara. Ni mtaarifu Mheshimiwa mbunge kwamba ndio kwanza ofisi imeanzishwa na tupo katika mchakato wa kuanzisha taasisi mbalimbali ikiwemo swala la website. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Esther Matiko, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, kulingana na fursa mbalimbali ambazo Mheshimiwa Waziri ameziainisha hapa zimepelekea kuwepo kwa wimbi kubwa la wawekezaji kutoka kuja kuwekeza nchini. Sasa nitaka kujua, je, serikali inatumia vigezo vipi kuweza kuwatambua wawekezaji wenye tija kwa taifa hili?
Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Waziri, unasubiri uitwe kwanza. Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, nashukuru. Mheshimiwa Spika, naomba nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Esther Matiko, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Ni kweli nchi yetu kwa sasa inapokea idadi kubwa ya wawekezaji na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa mazingira mazuri ambayo ameyaweka katika kuvutia wawekezaji. Lakini tunavyo vigezo maalum vingi vya kuweza kutambua ni mwekezaji gani tumpokee na tumpeleke wapi. Naomba nitaje vitano tu. Kwanza, tunahakikisha kwamba tunapokea uwekezaji ambao hatimaye utapelekea kukidhi mahitaji ya bidhaa za ndani. Pili, tunapendelea sana uwekezaji ambao hatimaye utaongeza thamani ili kuhakikisha kwamba tunaongeza thamani ya vitu vyetu ikiwepo kwa thamani ya mazao. Lakini tatu, tunaangalia uwekezaji ambao hatimaye utazalisha ajira kwa watu wetu. Lakini nne, tunazingatia sana uwekezaji ambao utatusaidia kuongeza mauzo ya bidhaa nje ya nchi ili kuongeza fedha za kigeni. Na tano, tunazingatia sana uwekezaji ambao utazalisha utajiri kwa watu wetu, kwa hivyo kuchochea uwekezaji wa ndani. Hayo ni baadhi ya vigezo ambavyo tunazingatia, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Ali Kasinge, swali la nyongeza.
Asante kwa nafasi, Mheshimiwa Spika. Katika maelezo ambayo Mheshimiwa Waziri ametoa kuhusiana na maeneo ya uwekezaji, na kusudia kuzungumza eneo la uwekezaji wa viwanda. Serikali iliwahi kutoa maelezo hapa bungeni kwamba kumekuwa na mazungumzo kati ya mwekezaji na serikali juu ya kujenga kiwanda cha mbolea pale Kilwa Masoko. Je, Mheshimiwa Waziri yuko tayari kufuatilia mazungumzo haya yamefikia hatua gani?
Hebu ngoja kabla sijamuita waziri, umesema iko viwanda na
Serikali iliwahi kutoa maelezo hapa bungeni kwamba pale Kilwa Masoko kuna kusudiwa kujenga kiwanda cha mbolea itokanayo na gesi asilia Songosongo.
sawa, kwa hiyo ni kiwanda kinajengwa.
Ndio.
Mheshimiwa Waziri, ili sio la kwako, ni la viwanda na biashara. Kwa hiyo sasa uwekezaji huwezi kuanza kufikiri kana kwamba sekta nyingine sasa hazipo, kwa sababu la sivyo ataulizwa hadi maswali ya nishati, maana nako kuna wawekezaji. Ataulizwa maswali ya kila namna, kwa sababu kila mahali pana wawekezaji. Lazima aulizwe yale ambayo yanahusu mipango na uwekezaji. Yale ya kisekta yanaelekea bado kwenye sekta zao. Mheshimiwa Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya Waheshimiwa wabunge.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.